Tumsifu Yesu Kristo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, na kwa namna ya pekee aliwaambia mitume wake kwamba ninyi mmejaliwa kuwa mashahidi wa mambo haya. Kwanza, kushuhudia kwamba mwana wa Adamu Yesu Kristo aliyeteswa na kufa msalabani amefufuka kweli, ni mzima, na kwamba ni mzima na amefufuka kweli alionyesha kwa kula kipande cha samaki mbele yao ili kuwaondolea mawazo walioanza kuwa nayo, mawazo potofu kwamba wanachokiona sio uhalisia wa uwepo wa Yesu waliyemfahamu, labda wanaiona roho. Na yeye akawaambia, mimi si roho mnayefikiri, mimi ni yule ambaye ninyi mmekuwa naye akizunguka huku na huku na kutenda yaliyo mema kwa watu wengi, na akakamatwa, akateswa, akauawa, na sasa nimefufuka, ni mbele yenu, ni kati yenu. Na akawaagiza sasa, enendeni mkatangaze mambo haya kwa ulimwengu mzima, na matokeo ya kazi hiyo mtakayoifanya ninataraji yawe haya, ninatamani yawe haya, kwamba watu wafanye toba, watubu, wapate ondoleo la dhambi. Kazi yenu ndiyo hiyo, ulimwenguni kote tangazeni kwamba mwana wa Mungu Yesu Kristo amefufuka, ameshinda mauti, ameshinda. Afunguliwe mtu mwenye hatia Baraba aachwe huru, lakini mtu aliye safi, mtu mtakatifu, mtu mwema auawe. Na anasema hivyo ndivyo ilivyokuwa, mlimuua mtu mwenye haki. Lakini sisi tunawahakikishieni kwamba Baba mwenye enzi, Baba mwema, Baba wa mbinguni amemfufua, yu mzima, yu hai, na sisi tu mashahidi wake. Na Yesu aliwaambia, ninyi mu mashahidi wa mambo hayo. Petro anakiri, sisi tu mashahidi wake, apepesi macho, tu mashahidi wa mambo hayo, kwamba kweli Kristo amefufuka, ni mzima, ameonekana si kwa watu wote, bali kwetu sisi wachache ambao Tulipendelewa tukaweza kuwa naye hata kula naye. Sasa Petro anasema tunakuagizeni ndugu zetu, fanye nini? Tubuni mpate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kwa ufupi tungeweza kusema faida ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi ni ondoleo la dhambi. Ikiwa tunaendelea kuishi katika dhambi, maana yake hatujaufaidi ufufuko. Maana yake ufufuko umetupita. Maana yake sherehe za Pasaka kwetu ni sherehe kama vile zingekuwa ni sherehe za tukio jingine lolote la kijamii, kama tunaendelea kuishi katika dhambi. Yesu anataka tuwe mashahidi si tu wa ufufuko wake yeye, bali pia wa ufufuko wetu sisi wenyewe kutoka mauti ya dhambi. Niweze kushuhudia kwamba mimi nilikuwa mdhambi kweli kweli, mimi nilikuwa nanuka, mimi nilikuwa nimeharibikiwa, lakini sasa kutokana na imani yangu thabiti kwa Yesu Kristo aliyeteswa akafa na akafufuka, mimi nimehama kutoka utumwa wa dhambi, nimekuwa mtu huru katika Yesu Kristo anayeniweka huru. Mimi nimefufuka, ni shahidi wa ufufuko, si wa Yesu Kristo tu, bali hata wa kwangu mimi mwenyewe. Sijafufuka katika mwili, lakini nimefufuka katika roho, ufufuko ambao ni msingi kabisa. Na kitabu cha Ufunuo kinatuambia kama sisi tuna haja, na sisi tuna haja, ni kweli kwamba tunaogopa, tunatishwa na kifo. Tusingepaswa sana kutishwa na kifo cha mwili, hiki kifo cha kwanza tunachofariki dunia hapa duniani, bali tutishwe na kifo cha roho. Ukifa katika roho, basi wewe kile kifo cha pili kinakumalizia tu. Na tunaambiwa kwamba siku ya mwisho parapanda zitakapopigwa, hata waliolala makaburini watafufuliwa, wote watakuwa wazima. Wale waliokuwa wema, waliokuwa watakatifu, wale ambao walifufuka kutoka mauti ya dhambi wakawa watu wema watakatifu, hao wataingia katika heri ya milele. Wale ambao waliishi katika dhambi na walishupaa katika dhambi, na hata walipoonywa waache dhambi hawakutaka, na labda waliwatenda vibaya waliowaonya waache dhambi, hao tunaambiwa watakufa kifo cha pili, yaani wataingia kwenye mateso isiyokoma. Kwa hiyo maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ninyi ni mashahidi wa mambo haya, upande mmoja anataka kututambua kwamba sisi tumejaliwa karama hiyo ya kushuhudia ufufuko wake, lakini upande mwingine yanataka kutuwajibisha kwamba kama tu mashahidi wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yatupasa sisi wenyewe kuwa tumefufuka pamoja naye. Na Paulo atatuambia kama tumefufuka pamoja na Kristo, yatupasa kuyafikiri mambo si ya ulimwengu huu, bali ya mbinguni, kule ambako Kristo ameketi mkono wa kuume wa Baba, akituita sisi sote twende tukaketi pamoja naye kwa milele yote. Wapendwa, salamu anayoitumia Yesu baada ya ufufuko wake kwa wanafunzi wake ni hii: amani iwe kwenu.
Anawatakia amani, na si tu anawatakia, anawajalia amani wafuasi wake. Lakini amani hiyo inatokana na nini? Amani hiyo inatokana na neema, na hasa neema ya utakaso. Neema ya utakaso ni nini? Ni uzima wa kimungu rohoni, yaani kwamba rohoni mwangu anaishi Mungu. Roho yangu ni hekalu la Mungu. Roho yangu ni tabernakulo. Roho yangu ni mahala patakatifu. Roho yangu ni mahala pa kuabudia. Roho yangu ni mahala pa kumtukuza Mungu. Roho yangu ni mahala pa kumuhimidi Mungu. Roho yangu sio mahala pa masengenyo. Roho yangu si mahala pa husuda. Roho yangu si mahala pa chuki. Roho yangu si mahala pa usaliti. Roho yangu si mahala pa wizi. Roho yangu si mahala pa mauaji. Roho yangu si mahala pa jambo lolote lile lililo baya, lililohalalishwa na lisilohalalishwa. Lakini siku ni dhambi. Dhambi pale unapomfanya awe yule ambaye hakutakiwa awe, ni dhambi. Ni dhambi. Lakini ndio maana nasema kuna dhambi ambazo wakati mwingine tunafikiri zimehalalishwa hivi, ni halali, hamna shida. Tumekaa, tumepanga, fulani tukamteke kusudi asirudishe fomu, huji kuungama. Dhambi hiyo. Dhambi, kwa sababu tunaenda kwenye chaguzi, dhambi. Tuache kwamba tunaposema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, lazima ziwe zimetoka kwa Mungu kutokana na kura. Na sisi tunaamini na tunakiri hivyo kwamba sauti ya watu ni sauti ya nani? Ya Mungu. Vox Populi, Vox Dei. Lakini wao wamesema watu kweli. Sawa? Hata ndani ya kanisa tunapochaguana, sio mmoja atuongoze. Yule anayetuongoza awe kweli amechaguliwa na Mungu kupitia sisi. Sio tumefanya vikampeni kampeni fulani. Yeah. Wakati mwingine inatokea mmoja anataka awe mwenyekiti wa halmashauri ya walei anafanya kampeni. So wewe kuwa mwenyekiti wa halmashauri unafanya kampeni, kuna nini huko? Kuna nini huko? Kwa hiyo roho zetu zinatakiwa ziwe ni roho safi. Roho yangu pasiwe ni mahala pa mambo machafu ya ovyo yanayonuka. Watu kama wananisingizia, wao wananisingizia kweli. Sawa sawa? Wasio wanakusingizia ukweli. Yule siku hizi tunaona na mambo mengi pale mtaani pale. Kama wanakusingizia, Mungu anajua, ataona namna ya kukuepusha. Mungu anakukinga, wala usihofu. Ila kama ni kweli, fanya nini? Toba upate ondoleo la dhambi, kwa sababu unachokitenda ni dhambi. Usiseme si dhambi kwa sababu hawajaniona. Usiseme si dhambi kwa sababu sijakamatwa, ni dhambi. Na wapendwa, dhambi kabla ya kujeruhi moyo mtakatifu wa Yesu, dhambi inayotenda inajeruhi moyo mtakatifu wa Yesu. Kabla ya kujeruhi moyo mtakatifu wa Yesu, kabla ya kulijeruhi kanisa, inanijeruhi mimi mwenyewe kwanza niliyoitenda, inaniumiza. Na niwaambie wapendwa, huu ni ukweli kabisa wa tafiti. Kuna baadhi ya magonjwa tunaugua kwa sababu ya dhambi ambayo tumeshupaa kutaka kuungama.
Dhambi, una dhambi nzito inanuka, inakuumiza ndani, hutaki kuiungama, inakuumiza, unaanza kuugua. Oh, mara vidonda vya tumbo, oh, sijui pressure. Sitaki kusema kwamba wote wenye vidonda vya tumbo wana dhambi. Nieleweke. Sasa tumetoka kwenye kifua nene. Sio hivyo. Lakini mara nyingi maradhi mengi mengi tu yasiyoambukiza yanatokana na kutokuwa na hali njema kiroho. Tumevurugwa kiroho. Fikiri, umetenda dhambi ya kutoa mimba, hujawahi kuiungama, inakutafuna ndani kwa ndani. Mtoto yule anakulilia, mama, umefanya nini? Na anakuomba ufanye toba, hutaki kufanya. Wewe lazima utadhoofika hata katika mwili. Na wakati mwingine utaanza kusema una mapepo, wala sio mapepo. Unajua mapepo tunayasingizia, bahati mbaya anakaaga kimya. Angekuwa anajisemea kweli, angesema ya mimi yuko kweli hapo, amini. Hapo mimi sihusiki hapo. Dhambi nyeusi utende wewe, alafu useme pepo. Kwa hiyo hatua ya kuchukua ni nini? Ndio uzuri wake ni huu. Hata mimi naye wahubiria hapa leo, ningekuwa sina suluhu nisingewaambia haya. Ninawaambia kwa sababu na nini? Nina suluhu. Na suluhu yenyewe ni ipi? Tubuni mpate ondoleo la. Na Mungu jinsi alivyo mwema, ametubariki kweli kweli. Mnajua kuna baadhi ya dhambi zimetengwa, maondoleo yake lazima ayafanye askofu, baadhi ya dhambi. Na kama anafanya padre ni kwa kibali cha nani? Cha askofu. Sasa Mungu ni mwema, ametupatia jimbo jipya la Mafinga. Askofu amemsogeza jirani. Wewe una dhambi inakuchuna, inakuumiza. Njoo. Njoo. Kama anavyosema Nabii Isaya, njoo tuzungumze. Mwenyezi Mungu unaona? Njoo tuzungumze. Njoo. Huna hela, njoo ununue bila nini? Bila hela. Yaani Mungu mwema yeye. Hebu mshangilieni Mungu. Hakudai wewe ufanye sijui nini, sijui lazima njoo wewe. Dhambi zako hata zingekuwa nyekundu namna gani, mimi nitakusafisha, utakuwa mweupe kuliko theluji. Mweupe, utang'aa. Umeziona zile nguo alizovaa masista zinazong'aa? Utakuwa mweupe kuliko zile nguo. Sasa jamani, Mungu afanye nini zaidi? Mungu afanye nini zaidi? Njoo. Wala aseme nenda kaoge. Njoo nikuoshe. Kuna Mungu alivyo mwema. Tungekuwa sisi wenzetu akina mama kidogo wana karama hiyo, katoto kakija kamechafuka, anakaosha. Si akina baba, toka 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 toka. Sasa kusema kwamba kina baba wabaya, basi ndio tumegawanywa karama. Sasa Mungu yupo kama kina mama hivi, anakuona wewe katoto unakuja unanuka, umechafuka, anakukumbatia, anakutumbukiza kwenye dishi, anakuosha. Unaona Mungu alivyo mwema jamani. Lakini lazima ukubali kwamba wewe ni mchafu. Usipokubali, Mungu anakungoja mpaka utakapokubali, mpaka wewe utakaposema jamani, mimi hapa nilipo nanuka. Basi Mungu anasema usihangaike, unanuka kwa sababu ya dhambi 1, 2, 3. Njoo mimi nakuosha na kuondolea dhambi zako, utaanza kufanya nini? Kunukia. Lakini ukianza wewe mwenyewe ukasema jamani mimi nanukia. Yaani una dhambi halafu natamba kwa watu, mimi nanukia, mimi nimeokoka, mimi nanukia. Mungu anasema jamani, sasa mwenyewe hajaelewa kwamba mwenyewe ananuka. Sasa mimi hapa namuoshaje huyu? Namuoshaje? Hajui kwamba ananuka, mimi namuoshaje? Fanya toba upate ondoleo la nini? Wapendwa, uwepo wa Mungu, uwepo wa Yesu kati yetu, nilisema mwanzoni mwa misa, sisi wa Kristo Tunaamini upo katika namna mbalimbali tofauti tofauti, lakini za jirani zaidi ambazo zina uhalisia zaidi wa maisha yetu ya kila siku, naomba nizitaje hizi mbili. Moja, uwepo wa wahudumu wa matakatifu, yaani mapadre. Padre anapokuwepo kati yetu, kanisa linatufundisha hivyo, ni Kristo mwingine, ni Kristo ambaye anatakiwa awe kati ya watu, na kama Kristo alivyowatakia na kuwajalia amani watu, yeye awe ni chombo cha kuwafikishia watu amani, awaambie watu daima amani iwe kwenu. Akisali misa mwishoni awaambie mwende na nini? Na amani, muipeleke nyumbani amani, mkaishi katika amani. Awe ni chombo cha kuleta amani. Na tuelewane hapa, amani sio utulivu. Watu tunachanganya kweli kweli. Amani sio nchi ina wajibu wa kutunza utulivu. Vyombo vya ulinzi na usalama vinatunza utulivu, lakini sio amani. Hii tunachanganya misamiati. Amani ni kitu kikubwa mno. Hivi moto siku hizi, kwa sababu vijana nani viberiti vipo, mnawasha nini, hamuelewi mambo. Sio ingekuwa zamani zamani kidogo mnajua jua, sio? Ili moto utumike na kesho baada ya kupika jioni pale nani, wanafanya nini? Chukua kiela sasa kufumbika, sio? Unaweka chini ya nani pale. Sasa ukifumbika vile utasema moto umezima. Utakanyaga pale juu kwamba jamani moto umezima. Hata huo ni utulivu. Unaweza ukazimazima kwa nje huku kawa kumetulia, lakini ndani unafukuta, ndani ya roho ya mtu. Kwa hiyo amani anayozungumzia Yesu hapa ni amani inayotoka rohoni mwa mtu, awe na amani, awe na utulivu wa ndani. Na kwa kweli mtu akiwa na amani ndani mwake atasababisha hata utulivu wa kijamii. Hawezi kumuibia mwingine, hawezi, kwa sababu watu tunaibiana kwa sababu hatuna utulivu wa ndani, tunafanyana mabaya kwa utulivu wa ndani, tunaharibikiana. Kwa hivi kazi ya padre ni kuleta amani kwenu, na ndio maana kanisa linajitahidi kwamba pamoja na hali ngumu ya upatikanaji wa mapadre, makuhani, bado jumuiya zisikose wahudumu, na tuendelee kuomba ili Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi shambani mwake. Na uwepo wa pili ambao unaungana na uwepo huo sasa ni uwepo wa kile kinachoonekana mbele yetu pale inapowaka taa. Pale yupo nani? Yesu Kristo. Padre anatengeneza Ekaristi, lakini padre ametengenezwa na Ekaristi. Bila Ekaristi hakuna padre, na bila padre hakuna Ekaristi. Tunaelewana? Yesu wa Ekaristi tunamwamini kweli? Leo hii yupo hapa mbele yetu, tutaadhimisha hapa. Mimi nitanyosha, tazameni mwana kondoo aondoaye dhambi. Ona, aondoa aletaye amani kwa kuondoa nini? Dhambi. Ndani tunaamini, tunakuja kupokea mwili wa Kristo. Amina. Naelewa maana ya amina? Maana ya amina tunaelewa? Ni neno la Kiebrania hilo. Amen. Maana yake kwa Kihehe tungesema kwa yeye, lakini tabire, lakini nadhani hata kwa Wabena sio tabire. Mkienda kwa waganga wa kienyeji wanapowapigia ramli wao mnasemaje? Tabire. Haya jamani, semeni, najifanya kama mweni sio? Wanasema tabire. Tabire maana yake ndivyo ilivyo, ninakomaa nayo.
Sibadiliki. Kule Iringa kuna kijiji kimoja kinaitwa Ng'ang'ange. Ukang'ang'ala, unajua maana yake nini? Yaani hata ungeambiwa tofauti ubadiliki, wewe ni hapo hapo ukang'ange. Kwa hiyo amina maana yake sibadiliki, hivyo ndivyo ilivyo. Huwa tunaamini kweli hivyo, na tunapopokea kwamba nimempokea Yesu hivyo ameingia ndani mwangu, tunaamini hivyo. Ndio maana mimi huwa nasema huwa sikubaliani kabisa, labda kama kuna tatizo la imani, mtu anayepokea Ekaristi Takatifu akasema ana mapepo, haiwezekani. Mimi niwe na pepo? Nimepokea Yesu Ekaristi yuko ndani mwangu na pepo humu tena, haiwezekani, haiwezekani. Sasa kama wenzetu wa Italiano wanasema l'acqua santa non può stare mai con il diavolo, yani maji ya baraka hayawezi yakakaa na shetani, sembuse na Ekaristi Takatifu. Yaani Ekaristi Takatifu yumo ndani mwangu na pepo yumo ndani mwangu humu, ile mpaka nalia na pepo, na pepo, na Yesu Ekaristi yumo ndani humu, haiwezekani. Itawezekana tu kama simsikilizi anaponiambia njooni kwangu ninyi wenye kusumbuka nami nitafanya nini? Maana yake nimeamua mimi kusafiri na Yesu ambaye ni dereva anaendesha basi lake, ananiambia nitoe mizigo, lakini mimi sitaki kutua, nimejitwisha hivyo hivyo. Tungemcheka mtu wa mtindo tukimwona kwenye basi amekaa amejitwisha mzigo kichwani, tungemcheka eti. Na jamaa hivi ana akili kweli huyu? Tungemcheka, sio? Lakini ndivyo ilivyo kwetu, tuko kwenye basi la Yesu, tua mizigo sitaki. Tua. Tuna mabegi, mabegi yenyewe yamejaa yani takataka fulani. Na wengine mnavyo hapa, nikisema sasa hivi msuru kidogo mie niliona kana labda kajino kapanya kako hapa. Ndio nako kaamini, hata hapo ukikaa kuna tisa tikisa hivi. Na mimi mkubwa, kumbe kajino kapanya. Amekupatia mganga fulani. Ndio nako kaaminia. Kama tunamwamini kweli Yesu na hatumchanganyi na mambo mengine, kwa hakika tutakuwa na amani. Wapendwa, ninawaomba kwa namna ya pekee leo tumuombee huyu ambaye tunakwenda kumsimika hivi punde, na mtasikiliza kiapo chake kwa namna ya pekee. Nitaomba muwe makini jinsi ambavyo anajikabidhi kwa Mungu, kwa kanisa, ili aweze kutimiza majukumu hayo makubwa ya kuwa Kristo mwingine kati yenu, ya kuwa mtangazaji namba moja wa ushindi wa Kristo dhidi ya mauti na dhambi, ya kuwa shahidi namba moja katika jumuiya hii ya parokia ya Chosi katika swala zima la toba na ondoleo la dhambi, akiwa shahidi namba moja wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Kwa hiyo tunamwombea ili Mungu aliyeanzisha kazi hiyo njema ndani mwake sasa yeye mwenyewe aiendeleze. Na wakati huo huo tunamshukuru sana Baba Martin Mwabile ambaye kwa kipindi chote ambacho amekuwa nanyi hapa amefanya kazi vizuri kabisa kwa upendo mkubwa. Tunaamini wengi wamemsogelea Kristo, wametakatifuzwa naye, wameupata wokovu, lakini pia na Kristo mwenyewe amepata kutukuzwa kwa njia yake. Basi naye tumuombee ili kule anapotumwa basi akaendelee kuwa shahidi mwaminifu wa mafumbo haya ya wokovu, na nako pia watu wapate kumtukuza Kristo na wao wenyewe wapate kuokolewa. Tumsifu Yesu Kristo.